Ndio nini? Amina. Nakumbuka Mungu alipoongea na mimi nikiwa miaka 15 nilipookoka, mchana nilikuwa kwa kiti nafanya maombi ya siku 3 bila kula bila kunywa, masaa 72. Sasa unachoka hiyo mchana, siku ya 3 niko kwa kiti, napata kama maono, naona mtu ananishika kwa mkono, anaambia jina yake Paulo, akanitoa nje, lakini ananishika kwa mkono. Tukaenda naye mpaka airport, ananishika kwa mkono. Tunapanda ndege, anashika kwa mkono. Tulitembea inchi 42, lakini nyingi za wazungu. Lakini mpaka kwa ndege ananishika kwa mkono. Tunakuta kwa uwanja watu wamejaa wengi, anafundisha, ananishika kwa mkono. Na baadaye akaniambia endelea, anasema mimi ni Paulo. Nikashtuka. Lakini natokana na familia maskini lenye kula. Mimi sikusoma masomo ya asubuhi, si kwamba sikutaka. Kwa sababu Kongo kulikuwa masomo ya asubuhi na masomo ya jioni. Inahitaji tuamke asubuhi twende na ngangana kutafuta vile tutapata chakula, njoo unaenda masomo ya jioni. Nilitoka mbio nikashtuka. Nina wokovu miezi 3. Nikakimbia kwa mchungaji wangu, lakini kwa bahati mbaya mchungaji alikuwa anajua familia yetu yote, wa baba ni 9 na wajua wote, hata moja baskeli hakuna. Lakini Bwana akisema anasema. Nilipoenda kumweleza mchungaji kile Mungu anaonyesha, sema Paulo ananishika kwa mkono, siko mhubiri, ni mshirika, siko chochote, mshirika wa miezi 3. Akacheka, akacheka, akacheka mpaka baba watu machozi namtoka. Naambia, anacheka nini? Akaanza swali, akamwambia Frank, kwa familia yenu kuna chief? Sasa sielewi maswali, hakuna. Sasa kwa familia yenu kuna mtu amemaliza masomo? Hakuna. Mimi ndio wa kwanza kumaliza masomo kwa familia yetu. Kwa familia yenu kuna mtu amepanda ndege? Hakuna. Kwa familia yenu kuna mtu amefika Capital City? Hakuna. Kwa familia yenu kuna mtu ana baskeli? Hakuna. Hii ni wa baba 9, uko unanielewa? Na wamezaa watoto wengi. Baada ya kunulia simuelewe, akaniambia ndoto ya mchana umepata. Lakini unahitaji kuheshimu Bwana akisema. Na ile yote aliongelea kwa maisha yangu nimeibreak. Najua ukiishi maisha ya wazazi wako umefeli maisha. Nilikuwa wa kwanza kumaliza masomo, nilikuwa wa kwanza kupanda ndege, nilikuwa wa kwanza kuajiriwa daktari, nilikuwa wa kwanza kutoka nje ya nchi. Na nilipofanya safari yangu ya kwanza South Africa, nikamnunulia suti 10 huyo mchungaji wangu. Na niliporudi akiniona tu anasema ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mungu. Mungu akisema kuwe na njia, kusiwe na njia, Mungu ataweka njia. Sasa hapa Biblia inasema Bwana akasema. Naipenda sana. Na Bwana anasema kuhusu nini? Anasema watangazaji wa habari njema. Kuna habari mbovu na habari njema. Watakaokuwa wengi kuliko wengine ni wanawake, ni jeshi kuu. Tuanze polepole. Habari njema maana yake ni, unajua nimewahi kukutana na wahubiri sasa ni mhubiri wa habari njema, lakini ukitaka kumuuliza habari njema maana yake ni ajui. Gospel kwa Kiingereza, kwa Kiswahili habari njema, kwa Kifaransa bonne nouvelle, lakini kwa Kiswahili ingine inaweza kuitwa injili. Lakini injili maana yake ni nani? Anaweza kuwa na injili? Injili ina maana tatu. Wakorinto wa kwanza 15:1 mpaka 4. Paulo anasema injili niliwahubiri. Kwa hivyo habari njema, mkisimama sawasawa na vile niliwahubiri, mumeokoka na wokovu yenu ina maana.
Lakini kama mtaenda kinyume na vile mlisikia, kuokoka kwenu hakuna maana. Sasa akaeleza, injili ile niliwahubiri si mimi Paulo nilianzisha, hata mimi Paulo nilipokea. Na akasema tunaposema ni wahubiri wa habari njema inamaanisha mambo tatu. Anasema niliwaambia kwanza, kifo, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi yetu. Kwa hiyo tunaposema tunahubiri habari njema, tunaongea kuhusu habari ya kifo cha Yesu. Namba 2, akazikwa. Maana ya pili injili ni kuzikwa kwa Yesu Kristo. Namba 3, akafufuka. Kwa hiyo tunaposema tuko wahubiri wa habari njema, tuko natangaza kufa, kuzikwa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa ninapofundisha, kuna wakati mimi sihubiri habari njema. Kuna wakati nafundisha neno ya Mungu. Tuseme naanza kufundisha Agano la Kale, pa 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 pa. Hiyo si habari njema, nafundisha neno ya nani? La Mungu. Lakini tunapoongelea kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ndio inaitwa habari nini? Njema. Sasa wenyewe watatangaza habari ya kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, watakaokuwa wengi kupita wengine wote ni wanawake. Why? Kwa nini mbingu katika Agano la Kale waliona ni wanawake wanahitaji kutangaza habari njema kuliko wanaume? Na ndio maana injili leo haiende mahali popote, kwa sababu inaachiwa wachungaji ndio wahubirie watu. Japo mbingu ilijua kabisa mtu anayejua kutangaza habari kushinda mtu mwingine duniani ni mwanamke, anamshinda mwanaume. Na kama wanawake watainuka kutangaza habari njema ya Yesu Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, watu wengi wataokolewa na watakombolewa. Na kanisa yenyewe inaachia ni watumishi wa Mungu wahubirie watu. Kutangaza, kuna tofauti ya kuhubiri na kutangaza habari njema, ni vitu mbili tofauti. Kuhubiri lazima ukuwe na maandiko, lakini kutangaza habari njema si lazima uwe na maandiko. Acha niende polepole. Nataanza kuonesha polepole vile wanawake kwa Biblia walikuwa wanatangaza habari njema. Yeyote mwanamke anaokoka anaitwa kutangaza habari nini? Kwa nini? Number 1, vile Mungu aliumba mwanamke, Mungu alimtengeneza na mwili ya ushawishi. Anaweza kushawishi mtu kwa mabaya na anaweza kushawishi mtu kwa nini? Kwa mazuri. Hawa alimshawishi. Elewa, shetani alikuwepo kabla ya Adamu kuwepo. Mungu alipoanza kuumba, alianza na kuumba viumbe vya kiroho. Kwa hiyo shetani alikuwepo zamani. Na hata baada ya Adamu kuumbwa, na Adamu akakaa miaka mingi kwa bustani ya Edeni. Nafundisha somo kuchagua mchumba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nakwambia masomo jaribu, kwenda Marekani jaribu, biashara jaribu, lakini kuoa na kuolewa usijaribu. Ukioa vibaya maisha yanaenda mbaya. Ukiolewa vibaya maisha yanaenda mbaya. Sasa kwa kujua mwanaume ni mapenzi ya Mungu au mwanamke ni mapenzi ya Mungu, kuna mambo 11. Njoo najua huyu mwanaume Mungu amenichagulia. Njoo najua huyu mwanamke Mungu amenichagulia. Hakuna kitu ya kuandikwa kwa Biblia ni kusema mtu tu hajapata ufunuo. Tangu kitabu ya Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mtu alioa kwa ndoto na maono na ufunuo. Lakini yote imeandikwa kwa Biblia. Sasa nikienda sasa haraka, nasema Adamu alikaa peke yake miaka mingi na Mungu alifanya na sababu. Mungu aliumba ndege dike dume siku moja. Akaumba samaki dike dume siku moja. Akaumba nyama dume dike siku moja. Ilipofika siku ya mtu, Mungu akakosea. Akamuumba mwanaume kwanza. Hiyo ilikuwa kosa ya kwanza ya Mungu. Kosa ya pili ya Mungu, Mfanya huko bacha la singo peke yake, awapange wale wenye wako makapu majina. Biblia inasema Adamu hakufurahi. Sasa mtaitwa mbuzi nyinyi, mko dike na mume na dume, mimi niko peke yangu. Mtaitwa mapaka. Alikuwa anapanga viumbe vyote na hasira kwa sababu yuko peke yake. Lakini Mungu alifanya kila kitu na sababu. Lakini nitajizuia siingie kuhusu somo kuchagua mchumba. Sasa Adamu alikaa miaka mingi akiwa peke yake na shetani hakuwepo. Lakini hakuna siku shetani alipata uwezo wa kumshawishi Adamu kuweza kukosea. Lakini siki kiumbe ya ushawishi alipatikana duniani, mwanamke. Mwanamke anaweza kutumia ushawishi yake kwa njia sahihi na kwa njia mbaya. Sasa ndio mbingu ikaona kama mwanamke ndio ana ushawishi, basi mwenyewe anaweza kutangaza habari njema ya Yesu Kristo. Wenyewe wanahitaji kuwa jeshi kubwa ni wanani? Wamama. Lakini kwa bahati mbaya kanisa ya leo inaachia wahubiri, na ndio maana hakuna wokovu. Atuongee kuwa kuna tofauti ya kuwa mhubiri na kuwa mtangazaji wa habari njema. Acha nianze kukupatia kwa Biblia, niende pole pole. Ukisoma Yohana sura ya 4, andika tu 1 mpaka 40. Ni story mnajua. Unajua tofauti ya mwalimu na mhubiri. Mwalimu anatafuta maandiko magumu ile hujawahi kusikia, hata kuitafsiri na mshinda. Lakini mwalimu analeta maandiko rahisi nye kila mtu anafanya nini? Anajua, na story kila mtu anafanya nini? Anajua. Lakini tofauti utaona tu vile iko na tafsiri, unasikia unapokea kitu kipya. Hapa nataka kuongea story ya mwanamke Msamaria. Na Yesu alikuja duniani kufanya mambo mbili. Lakini Witness Jehovah wanasema Yesu alikuja kufanya jambo moja. Na ndio tofauti ya imani yetu sisi nao. Witness Jehovah wanasema Yesu alitundikwa kwa mti. Lakini sisi tunasema Yesu alikufa kwa msalaba. Maana mti kutoka chini kwenda juu, Yesu alikuwa anapatanisha binadamu na Mungu, kwa sababu mahusiano yao ilikuwa imefanya nini? Imekufa. Na ndio unakuta Witness Jehovah wanapatana na Mungu peke yake, kwa sababu Yesu wao alitundikwa kwa mti. Lakini mti kutoka kushoto kwenda kulia, Yesu alijua kabisa kama watu watapatana na Mungu na binadamu wakikosa kupatana wao kwa wao, hakuna wokovu kamili. Kwa hivyo alikuja kutupatanisha na Mungu na akaja kutupatanisha na binadamu. Unaona? Na kunakuwa wokovu mbaya ya kusema wewe unaangalia Mungu peke yake ujali. Biblia inasema tumpendeze Mungu na tupendeze wana. Kama unataka kuona mtu anaanza kupotoka, yeye hataki kujali vile watu watasema. Dr. Frank najali sana na care. Hata Yesu alipokuwa anafanya kazi akasema, anauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni kwa alikuwa anajali na vile watu wanaongea kuhusu yeye, vile watu wanasema kuhusu yeye. Sasa kwa sababu Yesu alikuja kupatanisha watu na Mungu na alikuja kupatanisha binadamu na binadamu. Katika taifa ya Israeli kulikuwa watu wawili hawakuwa na patana, Wayahudi na Wasamaria, na wote wanaomba nani? Mungu. Sasa akasema sasa lazima niwapatanishe Wayahudi na wanani? Na Wasamaria. Yesu alikuwa anaelekea Jerusalem. Kulikuwa njia fupi sana angefika tu Jerusalem, lakini akaamua kupitia njia ndefu ya Samaria kusudi apatanishe Wayahudi na Wasamaria. Na kwa sababu Yesu ana sifa tatu, ni mtu kweli. Mtu kweli ni kusema anakula. Mungu akule. Yesu alikuwa anakula. Mtu kweli analala. Yesu alikuwa analala kwa chombo. Mungu alale. Unajua nikiwa na Mungu wa kulala nitampenda sana. Akilala nafanya vituko yangu, akiamka ajui. Tunaendelea naye. Mtu kweli alilia. Mungu hakuna kitu kinaweza kumlilisha. Yesu amelia mara mbili. Kwa kabila la Lazaro analia, kwa msalaba analia. Hiyo ni mtu kweli.
Mtu kweli. Kwa kisima hapa tuko nataka kuongelea, akachoka. Mungu akichoka dunia inaacha kutembea. Hiyo alikuwa mtu kweli. Lakini sifa ya pili ya Yesu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu kweli. Kwa Dr. Frank kupatikana ilihitaji baba yangu na mama yangu wakae chini ndio wanipate mimi Dr. Frank. Lakini kusudi Yesu haikupatikane, haikuhitaji baba na mama, ilihitaji bikira na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo si mwana wa binadamu, ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini namba 3, Yesu alikuwa Mungu kweli. Mungu ana sifa tano yenye binadamu duniani hawana. Na mwanadamu wote atapatikana na hiyo sifa tano ataitwa Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu hana mwanzo na hana nini? Mwisho. Yeye ni yule yule jana hata milele. Sifa ya pili ya Mungu, Mungu ndio muumbaji. Shetani hajawahi kuumba kitu chochote. Sifa ya tatu ya Mungu, Mungu anajua yote, binadamu hawajue yote. Wakorinto ya kwanza 13 nasema tunatabiri nusu na tunatabiri nusu na tunafahamu nusu. Sifa ya nne ya Mungu, Mungu iko kila mahali. Shetani haiko kila mahali. Shetani iko mahali moja, isipokuwa kila sehemu ameweka agent. Uko leo? Na sifa ya tano ya Mungu, Mungu anaweza yote. Shetani hawezi kila kitu. Na haya sifa yote tano ya Mungu Yesu anayo. Tuanze ya kwanza, Mungu ni muumba. Ukisoma Yohana 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo, unisikilize, huko mwanzo aliyekuwepo alikuwa ni nani? Neno, si hata Mungu. Aliyekuwa mwanzo ni neno. Na Biblia inasema neno akawa pamoja na nani? Na Mungu. Kwa hiyo wanakuwa wangapi? Kwa hiyo aliyetangulia ni neno, si Mungu alitangulia. Hapo aliyekuwa mwanzo ni neno, lakini neno akawa pamoja na nani? Kwa hiyo wanakuwa wangapi? Lakini Biblia inasema na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ndio nani? Na Biblia inasema na kila kitu kiliumbwa na nani? Si Mungu, neno. Ukishuka 12:14, na neno ikavaa na ikaitwa jina yake Yesu. Na ndio soma Biblia yako nzima, ni Biblia ya Kiswahili wamebadilisha tafsiri, lakini kwa lugha ya Kigiriki, lugha ya Kiyunani, lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiaramu ya Yesu. Hakuna siku Yesu alimuita Mariamu mama yake, haiko. Alikuwa anamuita mwanamke kwa sababu yeye ndio alimuumba. Unajua ukiita mama yako mwanamke lazima waweke kikao jioni. Wakuli kuna shida gani? Kitu gani inaendelea? Sasa kama Yesu ndio Mungu, kwa hiyo ana sifa yote tano. Acha nikupatie nafasi nyingine kuonesha kama Yesu ni Mungu. Katika Yohana sura ya 8 anafundisha, anafundisha, anafundisha. Mafarisayo na Masadukayo wakaamini. Akawaambia, mkiamini neno yangu mtakuwa huru kabisa. Wakamwambia, sisi hatujawahi kuwa watumwa. Sisi baba yetu ni nani? Ibrahimu. Vipi utatuita watumwa? Anasema hapana, ninyi ni watumwa. Anasema hapana. Anasema ule baba yenu Ibrahimu mko na jigamba, anasema ni baba yenu Ibrahimu, baba yenu alitaka kuniona. Unajua sasa kwa kufundisha Biblia inahitaji kujua historia. Tangu Mungu amweke Adamu kwa bustani ya Edeni mpaka siku Ibrahimu alikuja kupatikana duniani, dunia ilikuwa na mwaka 1500. Kwa hiyo Ibrahimu alizalika hapa duniani dunia ikiwa na miaka 1500. Lakini Yesu anakuja kuzalika hapa duniani dunia ikiwa na miaka 4000. Kwa hivyo Ibrahimu ni babu kwa Yesu kwa miaka 2500. Na tangu Mungu aumbe dunia hakuna mtu ameeneza miaka 1000. Wameishia miaka 990 miaka, lakini hakuna mtu ameeneza mwaka 1000. Kwa hivyo Ibrahimu ni babu kwa Yesu miaka 2500.
Sasa Yesu anawaambia hao Mafarisayo na Masadukayo waliamini. Sasa baba yenu ule mnajigamba anajiita Ibrahimu, mko na sasa baba yenu. Baba yenu Ibrahimu alitaka kuniona. Na kisha akaniona akafurahi. Wakamwambia hujaeneza miaka 50. Na umesema umemuona nani? Ibrahimu. Akasema Mungu anashangaa, nende mbali. Kabla ya Ibrahimu kuwepo, mimi nilikuwepo. Wakachukua mawe. Wakasema huyu ajielewe kabisa. Wakataka kumpiga lakini hawaelewe. Hii Yesu aongelee hiyo mwili, anaongelea ile roho. Na ndio maana ni Yesu alikufa, lakini si mwana wa Mungu alikufa. Mwili ile ilizikwa, njoo Yesu. Roho haikufi, ile roho ilikuwa ndani, njoo Mungu. Sasa kama alikuwa Mungu, niko napenda tu kuongea kitu fulani. Unajua nafurahi sana na Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanapenda maneno ya Mungu. Dar es Salaam tangu nianze kuja wanapenda maneno ya Mungu. Sasa kama alikuwa Mungu, alijua anapoingia katika mji wa Samaria anapitia kwa kisima, akajua kuna mtu anafanya nini? Anakuja. Lakini mtu anakuja ni mtu wa aina gani? Ni mwanamke malaya Msamaria. Najua Yesu hakuja kutafuta wenye haki, hakuja kutafuta walio na afya, alikuja kutafuta wadhambi. Na inahitaji kujali. Unajua kanisa, mnapotaka kwenda kutangaza habari njema, kitu mnahitaji kujua, wapagani hawatuhitaji, wenye dhambi hawatuhitaji, ni sisi tunawahitaji. Na kama wewe ndio unahitaji mtu, unaenda na lugha chafu, hautampata huyu mtu. Na tafuta mahali pote Yesu yuko navua watu, utakuta kama ni kama iko na watetea wenye dhambi. Yesu alipofika kwa kisima, akajua mtu mwenye kuja kisimani kwa sababu ni Mungu, ni malaya. Na malaya hana upako ya kuongea na wanaume 10 kwa wakati mmoja. Anaongea moja baada ya mwingine. Yesu akaambia wanafunzi waende kununua chakula mjini kusudi abaki peke yake, kwa sababu akiwa na wanafunzi hata mhubiri huyu mtu, mazingira ya malaya haitaruhusu. Yesu alipobaki peke yake kisimani, malaya akatokea. Na hivi ndio wanahubiri watu. Kama utaenda kuhubiria watu, kuna tofauti kutangaza habari njema na kuhubiri watu. Kama unataka kwenda kuhubiria watu, ule mwenyewe kuna maandiko. Hapana kupanga maandiko ya kwenda kuhubiri watu, hakuna mtu atabadilika. Yesu hakuna siku alipanga maandiko ya kwenda kuhubiri watu. Lakini kitu Yesu alikuwa anafanya, akikukuta huko navua samaki, injili inaanzia kwa samaki. Na huyu mwanamke akumchokoza mpaka pale alishota maji. Injili inaanza kwa kushota nini? Kwa hivyo mhubiri anahitaji kumwambia Mungu, nahitaji kule nataka kwenda leo kuhubiri habari njema, unipatie ufunuo kwa kila jambo, nitakuta watu wanafanya. Arusha tulipotoka South Africa, tumehama Arusha 2005, tulikuta 2006 sasa mwanzo. Tulienda stendi na mke wangu asubuhi, nilikuwa nampeleka saluni, na tukakuta ugomvi kubwa, vijana wanashikana kwa matai, wanataka kupigana. Kuna stendi kubwa na kuna stendi dogo. Sasa hiyo stendi dogo pale kuna masaluni, ndio nilikuwa napeleka mama pale. Sasa vijana wanashikana mashati, wanataka kupigana. Nikamwambia mama, mimi nashuka kwa gari. Sasa unaona wanataka kupigana. Mimi sasa najisikia nishuke, tulishafika saluni tayari. Wewe tembea kwa miguu, mimi napaki gari. Mimi nataka kwenda kusikia kwa nini asubuhi mapema hawa vijana wako wanapigana. Nikashuka, mama akanifuata. Nikakuta ni ugomvi kubwa. Ugomvi ni nini? Kulichezwa mechi ya mpira Manchester United na Arsenal. Sasa Arsenal ilipiga Manchester United 2-1. Hawa Manchester wanasema njoo timu yetu ndio timu nini? Bora. Kocha yetu Ferguson ndio kosa nini? Bora. Hawa Wanasema hapana, timu yao ndio nini bora, kocha yao Wenger ndio kocha nini. Angalia, ukibeba Biblia, Biblia inatokana na lugha ya Kigiriki inaitwa Biblos, mchanganyiko wa vitabu. Mtu wa Mungu anahitaji kuwa na ufahamu kwa kila kitu, ndio utafundisha watu vizuri. Walipokuwa naongea hivi, sasa ndio mnataka kupigania sasa. Sasa wewe mzee unasemaje? Mimi nasema na Manchester na Arsenal si timu bora. Wakasema kwa nini? Nikamwambia na Ferguson na Wenger si makocha bora. Sasa ni timu gani? Barcelona, Real Madrid. Nasema hapana, mimi nina timu bora na kocha bora, kwa sababu timu mimi nashabikia haijawahi kufungwa hata siku moja. Kocha wangu mimi namshabikia hawajawahi kupigwa mechi. Sasa wakaachana. Wewe mzee unataka kutuambia timu gani? Brazil imepigwa. Timu gani unataka kuambia? Real Madrid imepigwa. Timu gani imepigwa? Yanga imepigwa. Timu gani? Nimeambia mkae chini, mkae chini niwapatie hiyo timu na mgeuke leo mashabiki wa timu. Vijana walikuwa karibu 30. Wakakaa sasa wanaanza kutulia. Ni timu gani? Nikwambia timu yangu kocha wake anaitwa Yesu Kristo Mnazareti. Timu yenye haijawahi kufungwa na mtu yoyote, mechi yote wamecheza, wamepiga. Nikapiga ni watu 12 wakaokoka asubuhi. Sasa Yesu alipofika kwa kisima, lakini ukienda naandaa maandiko, wewe ndio Biblia utakuta havifanani hata na maisha ya watu. Omba Mungu akupatie ufunuo wakati unaenda kutangaza habari njema. Na ufunuo nzuri, ongelea kwa kitu unakuta mtu anafanya. Kile mtu anafanya, kwa hivyo anakijua. Yesu alipoona huyu mama ameshota maji, kabla hajashota Yesu hajaongea chochote. Lakini aliposhota, kwa hivyo Yesu anajua, anaelewa kile anafanya. Alipoichukua maji, Yesu akamwambia, mama, naomba unipe nini? Maji. Uchokozi wa kiroho. Lakini mwanamke Msamaria alipomwangalia tu Yesu, kwa sababu Wayahudi walikuwa kama Waislamu, wanafuga ndevu. Mwanamke alipomtazama tu Yesu akajua ni Myahudi. Akamwambia, kati yetu sisi na nyinyi hatuelewani, lakini wote wanaomba Mungu. Nani hatari? Biblia inasema kama hatuwezi kupenda watu tunawaona, Mungu yule tusimuona hatuwezi. Lazima wokovu inatusababisha tupendane na watu, tupatane na watu na tupatane na Mungu. Yesu akamwambia, ungejua nani amekuwa. Unafikiri huyo mwanamke yuko naelewa? Mwanamke yuko na Yesu yuko anatumia lugha ya kiroho na mwanamke anatumia lugha ya kimwili. Yesu akamwambia, ungejua nani amekuomba maji. Unasema unachosema mwanaume akusemesha habari yako. Sasa mimi sitaki mambo upuzi. Kisha usikie mwanaume sasa, ungejua mimi ni, unajua unabaki na maswali, ni mtoto wa Kikwete, wa Salma. Huyu dada asikia lugha ya kiroho, iko nasikia lugha ya kimwili, ni mwanaume wa aina gani nataka kupoteza? Na Yesu akaenda mbali. Akamwambia, we maji ukinipa nitakunywa, nitarudi hapa kisimani. Lakini maji mimi nikikupa haurudi. Mwanamke aliposikia hivyo, unachofikiri anasikilia kiroho. Anafikiri huyu Yesu nyumba yake iko na maji ya mifereji. Akasema hiyo maji ndio nataka. Kwa sababu nimeteseka kuja hapa mara mingi. Nina wanaume lakini manyumba yao haina maji ya mfereji. Sasa nikipata huyu mwanaume, mimi napata maji ya nini? Ya mfereji. Yesu alipoona anaingia kwa box akamkokota. Yesu alipoona kwamba ni nyumba yake niko na maji ya mifereji ndio anataka, akasema basi ameishaingia, akamteka. Akamwambia sasa enda kuita bwana yako. Kama mnataka hii nyumba ya maji ya mfereji. Mwanamke huyu malaya akajua kabisa akisema iko na bwana hapate huyu bwana, anampoteza. Akamwambia sina bwana. Unaona kama mwanamke anakaa na hana bwana, au mwanaume anakaa na hana mke, akisimama mbele ya mwanamke anapenda. Sasa sina bwana, sina bwana, sina bwana. Yesu akamwambia hapo umeongea kweli. Kwa sababu ulikuwa na bwana 5 na hata huyu wa sita uko naye ni mchepuko.
Yesu alipotumia lugha ya unabii kuelezea maisha ya huyu dada, dada akashtuka. Mbele alikuwa anaona tu amepata mwanaume wa kimwili, lakini dada akashtuka. Na kama dada angekuwa mpagani, unajua dada angemwambia Yesu nani? Naona wewe ni mganga wa kienyeji, vipi unajua maisha yangu? Lakini dada hakuwa mpagani, dada alikuwa na dhehebu, ni mtu anaenda kanisani. Alipoona anaelezwa maisha yake na Yesu, akamwambia naona wewe ni nabii. Na alilazimika kubadilisha lugha. Na hivyo ndio tunaokoa watu. Mnaweza anza lugha ya kimwili pole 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 pole. Nakumbuka siku moja nilipanda ndege, sitaki kutaja nchi gani, na tukiwa naenda kwa nchi fulani. Hasa mimi napenda kuimba sana. Sasa nilikuwa naimba kwa ndege. Hapa karibu yangu kuna dada mrembo. Tosengi yawe apambola. Yawe apambola. Yawe apambola na kombona. Tosengi. Dada kaniangalia. Sasa Mkongo eh? Sasa yes yes. Ndio mbona nikamwambia hapana. Mimi naendelea. Tosengi yawe apambola. Baada kama dakika 30 nikaona mkono wa dada kwa bega yangu. Shua. Yes. Dada mzuri half caste. Chotara mzuri. Sasa nikawa na maswali. Unajua Biblia inasema kitabu ya Isaya, mwili ya mwanamke ni kama umeme. Ukiishika na kushika. Ndio hauwezi kuikemea. Zaidi unakemea ndio inakushika. Nikaanza kusikia kamoto kanakuja kwa mimi. Lakini hapa kuna shida. Sasa nikimkemea mbele ya watu, kwa ndege tuko zaidi ya watu 500, tamzalilisha. Lakini pia nikiacha hii moto naendelea, inaanza kusumbua sasa. Nifanye nini? Kaambia Mungu, naomba unipe ufunuo. Asiaibike lakini na mimi nisiumie. Nikamgeukia nikamwambia, una mkono mzuri? Hey, yes, yes. Nikaongezea kitu ya pili. Hii mkono ungetia kwa bega ya Yesu ingekuwa mzuri sana. Akatoa mara moja. Ni kiongozi mmoja wa timu ya praise and worship kwa kanisa moja kubwa. Tulianza naye neno mpaka vile tulifika naye Netherlands, alikuwa analia. Alikuwa analia. Sasa Yesu akamwambia enda kuita bwana yako. Dada akasema hana Mungu. Yesu akamwambia umeongea kweli, kwa sababu ulikuwa na 5 na hata wa sita uko naye si wako. Na kweli unisikilize, Yesu alikuja kuwa mume wa huyu dada wa 7. 7 ni maana kamilifu, mume wa kiroho aliyebadilisha maisha yake.
Amen.
Waliendelea, walipoendelea kuongea, dada aliposikia naambiwa maisha yake yote, Biblia sasa akakimbia akamwacha Yesu hapo. Wanafunzi wakaja na kwa kuonesha Yesu hakuwa na haja ya chakula, lakini alipenda kuongea na huyu mwanamke akiwa peke yake. Hata wanafunzi walipoleta chakula, Yesu alikataa kule hiyo chakula, kwa sababu kile alikuwa anataka kufanya tayari kimefanya nini? Kifanyike. Biblia inasema huyu mwanamke akaenda mjini, akaenda kuambia Wasamaria, nimeona mtu hana maandiko matakatifu, ni mwokovu mpya, lakini anaenda kutangaza habari njema. Yeyote amekombolewa kwa damu ya Yesu, tangu ile siku umeokoka, una habari njema. Lakini sasa kwa sababu wanawake na wanaume wako tofauti, sifa wanaume wao vile Mungu aliwaumba, na njoo kidaktari pia, mwanaume wao wanaona, wanavutiwa na vitu, wanafanya nini? Na ndio maana mwanaume anatangulia kuona, hatangulie kusikia. Na mwanamke naye anatangulia kufanya nini? Mwanamke anataka story. Mwanamke kwa story. Nakwambia mimi. Sasa kama wanawake ndio wanataka story, kwa hivyo wao pia ndio wanajua kuongea kuhusu habari ya story.
Ya story. Wanaume wanaenda straight, lakini mwanamke anaweza anza pole pole, anaitengeneza, anaitengeneza. Sasa kuna urahisi tu kusema hapa, unajua siashika hata jina, nashika tu City of Glory. Mnaweza kutoka hapa leo Jumamosi, uko na elewa. Nasema mapetia majirani, nakwambia kanisani kwetu, mchungaji wetu, ukija utaombewa utapona. Kanisani kwetu wanafundisha vizuri, kanisani kwetu wanaimba vizuri. Hiyo ni inaitwa habari nini njema. Hautumwe kwenda kutoa verse. Saa zingine hauna kipaji au kuitwa mwinjilisti, lakini mwanamke wote ni mtangazaji wa habari njema, isipokuwa kwa bahati mbaya shetani anatumia wanawake kwa kutangaza habari nini mbaya. Huyu dada alipotangaza habari njema, mji wote wakaacha shughuli yao wote, wakaenda kisimani. Biblia walipomsikiliza wakamsihi lala kwetu siku 3. Biblia inasema hii mji mzima waliamini kwa sababu ya ile neno dada alisema, aliniambia mambo yangu yote. Familia yako inaweza kuokoka kupitia ushuhuda wako, kusudia kutangaza habari njema. Na tangu ukombolewe kuna vitu naweza kuelezea watu Yesu amefanya. Vitu inaendelea hapa, vitu inafanyika hapa pia, vitu inatendeka. Sasa kanisa yenyewe wanawake hawatangazi habari njema, sio kanisa itapanuka sana, itakuwa na matatizo mengi. Kwa jukumu ya kwanza ya wanawake, kikundi ya wanawake wanaweza kuwa napanga kila mwezi hata mara moja kwamba hii Jumamosi pali tukutane ni Jumamosi ya kutembea mtaa mzima kutangaza habari nini njema, kuambia watu yale makuu Yesu amefanya kwa maisha yako, amefanya kwa maisha wengine, anafanya pale kanisani kwetu, anafanya na mchungaji wako, anafanya na kiongozi wa mama, kinafanyika kundi wa baba, kinafanyika. Wanawake wanajua kutia, unajua si wanaume hatujue kuweka kachumbari nini, wanawake wanaweka kachumbari, pilipili, chumvi na korea vizuri, story inakuwa tamu. Sasa Biblia inasema watakaotangaza habari njema ni jeshi kubwa. Na unisikilize, siku ya mwisho mbinguni tutahukumiwa kwa sababu mbili. Haitakuwa kusamba. Unajua watu wanasemaga watajitetea. Siku ya mwisho haiko siku ya kusamba, ni siku ya hukumu. Wakati wa kusamba ni sasa. Siku ya hukumu, ukienda kwa kesi ukisikia leo ndio siku wanatoa hukumu, hakuna tena mtu anaongea, ni jaji anasema hii kesi ilikuwa hivi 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 na unahukumiwa hivi, hauna chochote tena cha kujitetea. Sasa siku ya mwisho haitakuwa siku ya kusamba. Wakati wa kusamba ni sasa. Siku ya ile mwisho itakuwa siku ya hukumu. Sasa tutahukumiwa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tutahukumiwa juu ya maisha yetu ya kiroho. Kisha kuokoka, tulitembea na kuishi maisha gani ya kumpendeza Mungu au hapana. Lakini sababu ya pili tutahukumiwa, mbingu ilitupatia sote majukumu. Hiyo responsibility mlipewa, uliifanya kwa njia gani? Sasa jukumu la kwanza la wanawake kanisani ni asubuhi, mchana, jioni, usiku, kutangazia watu habari nini njema. Acha nikupatie mfano mwingine simple. Wafalme wa Pili sura ya 5, andika tu, nachukua kwa sababu muda uko mchache. Sura ya 5 mstari ukishuka, mstari wa kwanza shuka mpaka chini. Biblia inasema nchi ya Shamu, kwa hivyo leo ni Syria. Na hii Syria ilikuwa inapiga kila nchi. Kila nchi inavamia, inaipiga. Na Syria ikajipata iko super power. Lakini wako super power si kwa sababu ya mfalme wa Syria. Lakini wako super power wanaongoza nchi yote kutokana na mkuu wa majeshi wa nini? Wa Syria. Kwa jina yake anaitwa Amani. Na hawa wa Syria wa Shamu wakaenda kupiga taifa Israeli. Na walipowapiga wakateka mateka na wakabeba binti moja wa Kiisraeli. Na huyu mkuu wa majeshi akaona huyu binti ni sawa, akamleta nyumbani kwake akuwe domestic, mfanyakazi wa nyumba.
Unajua kwa nyumba unapokuwa kwako unakaa vile unataka. Na siku moja huyo jenerali mkuu wa majeshi alikuwa kwa sebule anakaa vile anataka. Binti huyu mfanyakazi akaona boss anaukoma. Na elewa, katika Agano la Kale magonjwa mbili ilihesabika kuwa dhambi katika kitabu ya sheria. Ugonjwa ya kwanza ilihesabika kuwa dhambi, mtu anapopatikana na ukoma alihesabika kuwa dhambi na alikuwa anatengwa. Ugonjwa ya pili ilihesabika kuwa dhambi, mwanamke wakati alikuwa kwa period walikuwa wanamtenga na watu, wanamjengea kanyumba kake siku tatu ya magonjwa na siku ile ya kujitakasa. Hauruhusiwi kula na mtu, hauruhusiwi kusalimia mtu, hauruhusiwi kuongea na mtu, mtu wote utakutana naye kuongea naye, huyo mtu atafanyika dhambi siku nzima. Sasa binti alipoona bosi anaukoma, akajua siku itaonekana, basi kazi ya bosi itafanya nini? Itaisha. Na kazi ya bosi ikiisha, na huyu binti maisha yake inategemea nani? Bosi. Na yeye pia maisha yake itafanya nini? Itaisha. Lakini akaogopa, huyu ni mtu anaongoza dunia, yeye ndio anapiga kila nchi. Akaenda kuona mke wa boss. Hana maandiko, ajue kitabu ya Mathayo inasema nini, ajue kitabu ya Isaya inasema nini, ajue kitabu ya Luka inasema nini. Lakini mwanamke alipewa sifa ya kutangaza habari, aidha nzuri au mbaya. Akaenda kumwambia mke wa boss, nimemwona leo boss, lakini hata yeye magonjwa boss iko nayo. Kama boss angeenda kwa nchi yetu na akutane na nabii, ugonjwa wake ungefanya nini? Tayari habari nini? Amefanya nini? Very simple. Very simple. Mama akaambia mume wake. Mume akatoka akaenda kumwambia mfalme wa nchi. Mfalme akaandika barua, lakini isipokuwa hawakumuelewa binti vizuri, wakamtumia ndio mfalme. Na japo binti hakusema mfalme, alisema akionana na nabii. Walipotumia mfalme, mfalme alipomuona mkuu wa majeshi mwenyewe anajua watawapiga, akajua ni uchokozi, akararua mavazi. Elisha aliposikia akasema, mtume huko kwako, atajua katika taifa ya Israeli kuna Mungu. Haleluya. Saa zingine wewe hauna nguvu ya kuombea watu, haujui kufundisha watu, lakini ukiwaleta watu hapo wataombewa, watapona. Ukiwaleta watu hapo watafundishwa, watabarikiwa. Ukileta watu hapa maisha yao itachange. Wewe ni kumtangazia tu habari nini njema, ndio yako mwisho. Utaanzia wapi? Biblia inasema aliye na mwana ana ushuhuda, na ndio habari nini njema. Kabla ya kuokoka mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivyo. Sasa una kitu ya kuambia watu kwamba Mungu tangu ameniokoa amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki. Nimeona pale kanisani kwetu mtu alikuja hivi, alikuwa hivi, na Mungu akamfanyia. Inaitwa habari nini njema. Na Naamani kwa ufupi, mnajua matokeo yake. Ukoma wake ulifanya nini? Ulipona. Na ilipona si kutokana na mtumishi wa Mungu, ilipona kutokana na binti aliyetangaza habari nini njema. Ndio Zaburi, narudilia nikipenda namalizia pointi ya kwanza. Zaburi 68 kwa Biblia moja 11 na Biblia nyingine 12. Biblia inasema Bwana anasema neno. Kama Mungu anasema, alijua nini na nini aliweka ndani ya mwanamke. Yenyewe ina uwezo na nguvu ya kuweza kushawishi watu wengi kukubali kupokea habari nini njema. Wanawake unajua, na ukishajua kuongea positive inakuwa vigumu kuongea ne. Kama unajua tu story nzuri, story nzuri inakuwa ngumu kuongea story nzuri. Lakini kama una story nzuri, mtu haiko nitro hapa duniani. Either una story nzuri au una story nini mbaya. Kwa hiyo jukumu yetu ya kwanza, wamama ni watu wa kutangaza habari njema. Uitangaze kwa watoto wako, uitangaze kwa mume wako, Uitangaze kwa familia yako, uitangaze kwa marafiki yako. Waambie, usifiche watu. Kitu inaendelea hapa. Nilipoabudu hapa mara ya kwanza, simuliona. Niwaambia hapa kuna nguvu ya Mungu. Acha story, mwalimu asifi yake ovyo. Nilipoabudu na ninyi hapa Jumapili ile nilikuja mimi nijua hakuna mtu ananijua. Kweli nilihisi kuna nguvu ya Mungu. Ambia watu tukija kanisani kwetu magonjwa yako itafanya nini? Itaisha. Ukija nakuambia utabarikiwa, utafunguliwa, utapona. Ni habari njema. Jukumu la pili la wanawake kanisani. Na kwa sababu ni mafundisho, nafikiri au muulize mara moja au mtauliza mwisho. Watauliza mwisho. Acha waulize mwisho. Jukumu la pili la wanawake kanisani. Kitabu ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka, kitabu ya Daktari Luka sura ya 8 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema nini?
Biblia inasema
Nafikiri ninge soma.
ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Akitanga.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Wakapona.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkwewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Pepo saba. Walikuwa wanafanya nini?
Wakimhudumia kwa mali zao.
Biblia inasema Yesu alipokuja hapa duniani, Yesu alizaliwa chini ya sheria. Na sheria ilikuwa inasema kwa mwanaume kuruhusiwa kuongea mbele ya watu lazima atimize miaka ngapi? 30. Na huyu ni Mungu. Alikuwa na uwezo ya kuanza kazi ya Mungu na miaka 5 na miaka 10, lakini sheria ikafanya nini? Ikamzuia. Na utamkuta akiwa na miaka 12 anaenda kuhubiri, si washirika, si wapagani, makoani hekaluni. Kwa hiyo mabishop walipomsikiliza na wafundisha wakamkubali, lakini wakamwambia we bado ni mtoto mdogo, subiri mpaka utapotimiza miaka 30. Alipotimiza miaka 30 akaenda kubatizwa, na alipotoka kubatizwa akajaribiwa siku 40 jangwani, na akafanya safari yake ya kwanza ya Injili miezi 3. Sasa Biblia inasema watu walipoanza kuokoka kwa hiyo safari, Yesu alikuwa anaenda kila mji na kila kijiji. Huyu Yesu alikuwa na utumishi yote, ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mwalimu, ana kipawa ya uponyaji, miujiza. Lakini hata iko na ile viwango yote, alijua si watu wa mji peke yake wanahitaji Mungu, hata watu wa vijijini wanahitaji Mungu. Alikuwa anaenda mjini na vijijini. Anaenda anafanya nini? Kufanya kampeni ya siasa? Hapana. Vikao ya mipira? Hapana. Alikuwa anaenda natangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema alipokuwa anaenda natangaza hiyo habari njema, alikuwa anaandamana na wanafunzi wake pamoja na wanawake wenye tayari na wao walikuwa na ushuhuda, wenyewe walikuwa na mapepo ikatoka. Na baada ya kuona maisha Yesu amebadilisha maisha yao, wakaandamana nao, wakaamua kusapoti kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa pesa zao. Why? Na elewa, nisikilize vizuri, nafundisha na profesa. Israeli, wanawake wa Israeli ni kama wanawake wengi, dunia inaanza kuchange, lakini wanawake wa Israeli zamani ni kama wanawake wa Kongo. Mwanamke wa Kongo anamtegemea mwanaume 1%, hata asome yeye atafute kazi, hata na yeye ni mwanamke wa Wa nyumba, kupiga, kufanya kila kitu wanaijua vizuri, lakini kula, kuvala, kila kitu anamtegemea nani? Mwanaume. Sasa kwa hivyo katika taifa la Israeli waliokuwa na hela si wanawake, lakini waliokuwa na hela ni wanani? Wanaume. Lakini cha maajabu, pahali Yesu atembee akitangaza habari njema kila mahali, na asapotiwe na nani? Na wanaume wenye wana hela, lakini yeye anasapotiwa na nani? Na wanawake. Kwa nini? Mwanamke vile Mungu alimuumba, amemuumba na moyo ya huruma. Na mwanamke akikosa moyo wa huruma, si mwanamke tena, anakuwa mwanaume. Mwanaume hana moyo ya huruma, lakini mwanamke Mungu amemuumba na moyo wa nini? Wa huruma, compassion. Sasa kazi yote tu si ya Mungu hapa duniani. Hapa duniani, unisikilize. Tunapokuwa hapa duniani tuna vitu mbili muhimu tunamtegemea. Mtu wa kwanza ni Mungu, kusudi tuingie mbinguni. Lakini kitu ya pili hapa duniani, Biblia inasema pesa ndio jibu ya kila kitu cha hapa duniani. Pesa haina jibu wa kupeleka mbinguni, lakini kwa kila kitu kifanyike hapa duniani jibu yake inaitwa nini? Pesa. Sasa Yesu alikuja kufanya kazi ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kuna mahitaji ya kipesa. Na hata wanaume wa Israeli ndio walikuwa na pesa. Wanaume hawana upako ya kufanya nini? Ya moyo wa huruma. Ukiona mwanaume anatoa, elewa iko na karama ya utoaji. Lakini mwanamke anaweza kutoa bila kuwa na karama ya utoaji kwa sababu ana moyo wa nini? Wa huruma. Na kazi ya Mungu yenyewe, wanawake hawawezi kusimama na kazi ya Mungu. Hiyo kazi ya Mungu haiwezi enda mbali. Nisikilize, hata mna mipango kubwa, kwa bahati mbaya hiyo mipango ya kiroho kusudi itimie inahitaji nini? Pesa. Kwa kufanya crusade kubwa inahitaji nini? Pesa. Kwa kufanya conference kubwa inahitaji nini? Pesa. Kwa kupata kiwanja kubwa inahitaji nini? Pesa. Sasa wenyewe wana moyo aswa, wanaguswa. Mama anaweza kuamua hata alale njaa kusudi kazi ya Mungu ifanye nini? Endelee. Na mwanaume kuna mamilioni. Ukisoma Wafalme wa Pili, baba ndio alikuwa na pesa, sura ya 4. Baba ndio alikuwa tajiri, ana kila kitu. Na wanaona mtumishi wa Mungu Elisha anaingia kwa mji. Unisikilize. Na baba na mama wanaona. Lakini kwa sababu mama na moyo wa huruma, mama ndio akamwambia mume wake. Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8, 18, 15. Mama akamwambia mume wake, nimeona, na nakwambia maisha yanabadilika kutokana na vile mtu anafanya nini? Anaona. Huyu mtumishi wa Mungu kabla hajaingia kwa mji alikutana na vijana wanaume. Wanaume hawana moyo wa huruma. Walipomuona Elisha wana vile walimuona. Unajua walimuona mfumo ngapi? Mbili. Mfumo ya kwanza si kama mimi, unaelewa? Elisha alikuwa mfupi, mimi namwangalia Elisha hivi. Na watu wengi wanatingiza Biblia, wote walikuwa wafupi, najiuliza Elia kalikuwa kafupi, na muangalie hivi. Elisha alikuwa mfupi, na muangalie. Paulo tena ndio sema nilikuwa namuangalia hivi. Na shida ya pili ya Elisha, kando ya kuwa mfupi, alikuwa na kipara. Sasa kabla hajaingia kwa mji, wanaume wana vile wana moyo wa huruma. Hata kiparangoto, kiparangoto, kiparangoto. Mtu anaongea kutokana na vile anafanya nini? Anaona. Ukiona negative, unaongea mambo negative. Ukiona positive, unaongea mambo positive. Na hao waliona mambo, waliona negative, matokeo yake simba ikawakula. Wa Mungu aliyekuwa baraka akakuwa laana kwao. Kutokana na vile walifanya nini? Yesu alikuwa baraka kwa wale walimuona iko baraka, na laana kwa wale walimuona iko nini? Laana. Akaingia ndani ya mji sasa, anakutana hapa si wanaume tena, watu wasio na moyo wa huruma. Ukiona tu mwanaume iko mtoaji, ujue ana karama nini ya utoaji.
Lakini mwanamke awe na karama asiwe na karama, Mungu ameweka ndani yake moyo wa nini? Huruma, compassion. Mama alipoona mtumishi wa Mungu akamwona tofauti na vile wale vijana walimuona, akamwambia mume wake. Unajua kwa nini anamwambia mume wake? Kama yeye ndio alikuwa na hela, angemwambia mume wake, angeanza mara moja kufanya nini? Kushughulika. Lakini Bwana ndio ana kila kitu. Kaambia, naona huyu mtu ni mtu wa nani? Wa Mungu. Na kama ni mtu wa Mungu, iko napita hapa kila siku, kwa nini tusimjengee kanyumba? Tumwekee kitanda, meza, kiti, atengenezewe chakula, ahubiri vizuri, afanye kazi ya Mungu vizuri, lakini jioni anafanya nini? Anakuja kulala hapa. Bwana alipokubali, kwa hiyo Bwana ametoa hela. Lakini mbinguni hawahesabu Bwana anatoa hela. Mbinguni anahesabu ni mama ametoa hela. Walipomjengea kanyumba, mama akuishia akasema hapana, na tumjengee mahali pa kuabudu. Kwa hiyo wamjengee kanisa. Angalia, vijana waliona Elisha ni kafupi na kipara, waliliwa na simba. Lakini mama aliyepata moyo wa huruma aliona ni mtu wa Mungu, alikuwa tasa akapata watoto. Unaweza kuleta kwa baraka kwa nyumba yako kama mama uko naona sawa, ukiwa na moyo wa huruma wa kusimama na kazi ya Mungu. Oh, yes. Nini niseme? Ukisoma kitabu ya Yohana 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, jaribu kusoma hiyo andiko. John 12 1 to 3. Inasemaje? 12, 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuweko Lazaro. Yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia. Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Shuka kidogo. Shuka.
Basi Yuda Iskariota, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 ikapewa maskini?
Hey. Akasema, inaharibiwa, inaharibiwa,
Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi.
Si kwa sababu, lakini
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa.
Simama pale mama askofu, simamia hapo. Biblia inasema Waisraeli walikuwa wanapanda Jerusalem mara tatu kwa mwaka. Walikuwa na sherehe tatu. Na kwa nini hawakuwa wanaifanyia kwa miji ingine? Ilikuwa sherehe ya Pasaka, sherehe ya sikukuu ya mavuno ndio Pentecoste, na sherehe ya sikukuu ya mabanda. Wanakumbuka vile waliishi jangwani miaka 40 pasipokuwa na nyumba. Na hii sherehe yote Biblia inasema ilikuwa na walazimu wapande Jerusalem, wasifanyie Bethlehem, wasifanyie wapi. Kwa nini? Kwa sababu Jerusalem ilikuwa na jina mbili. Jina ya kwanza inaitwa Jerusalem, maana yake kwa Kiswahili mji wa haki, kwa sababu itatawaliwa na mfalme wa haki. Lakini jina ya pili ya Jerusalem ilikuwa inaitwa katika kitabu ya Ezekieli 48:35, Biblia inasema ilikuwa inaitwa Jehova Shama, maana yake Mungu alikuwa pale, kwa sababu sanduku ya agano ilikuwa wapi? Jerusalem. Unajua sanduku ya agano haikukuwa mbili, ilikuwa ngapi?
Moja. Na sanduku ya agano ilikuwa inamwakilisha nani? Mungu. Mahali sanduku ya agano ilikuwa inapatikana, hapo ndio Mungu alikuwa anafanya nini? Anapatikana. Sasa kwa sababu sanduku ya agano ilikuwa moja, kwa hivyo ilihitaji tu kuweka sehemu ngapi? Moja, na wakaiweka katika jiji kuu Jerusalem. Sasa sherehe yote ililazimu wote wapande kule kwenye kuko sanduku ya nani? Ya agano, mahali Mungu iko. Lakini nje ya Jerusalem Waisraeli walikuwa na abudu sehemu mingi, lakini ile sehemu walikuwa na abudu hawangeita hekalu. Kwa hekalu kuwe hekalu lazima kuwe na sanduku ya nini? Ya agano. Lakini sehemu ingine yote walikuwa na abudu hakuna sanduku ya agano. Mnajua ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa sinagogi. Ni lugha ya Kiyunani. Mnajua maana ya sinagogi kwa Kiswahili? Kwa ni nyumba ya Mungu anaabudu, lakini hakuna sanduku ya agano. Kwa hivyo ni nyumba ya Mungu pasipo Mungu. Ukaelewa? Na maana ya sinagogi kwa Kiswahili ni msikiti. Msikiti ni nyumba ya Mungu isiyo na Mungu. Na ndio maana Waislamu wanasemaka Yesu alikuwa Muislamu kwa sababu alikuwa anaingia wapi? Sinagogi. Lakini Luka 4:18 Yesu iko naeleza sababu ya yeye kuingia sinagogi. Alipoingia sinagogi ya Nazareti akasema, Roho wa Bwana iko juu yangu, amenipaka mafuta kutangazia maskini habari njema, wafungwa. Watu wote wako kwa misikiti wamefanya nini? Wamefungwa. Hakuingia sinagogi kusudi akuwe Muislamu, lakini aliingia kwa ajili ya kuwavua watu wenyewe wanapatikana kwa nyumba ya Mungu isiyo na nani? Jesus. Sasa Biblia inasema sikukuu ya Pasaka ilikuwa na Yesu anapanda sasa, anatokea wapi? Kwao Nazareti. Lakini kiukweli Yesu si Mnazareti. Najua sababu, kwa sababu Yesu Kristo kama Waisraeli hawakumwamini, walikuwa na masababu zao halali. Kwa sababu Kristo kwa Biblia ilisema, kwa kitabu ya sheria ile ya Agano la Kale ilisema maisha ya Yesu itathibitishwa na mambo 14. Na katika hayo mambo 14, lakini walipomchunguza Yesu wakaona ni mambo 7 inatimia na 7 imekataa kutimia, na ndio maana walikataa kumwamini. Na moja yenyewe waliona ikutimia, Yesu anaitwa Mnazareti. Na japo Masia alipasha kuwa Mbethlehem. Lakini kiukweli Yesu si Mnazareti. Utakumbuka wakati mimba ya Yesu iko ndani ya tumbo ya Mariamu, Mfalme Herode aliruhusu kila watu warudie kwao, wafanye kitu inaitwa recensement, wanaitwa nini kwa Kiswahili? Watu kujiandikisha. Ukiona serikali inasema watu wajiandikishe, kuna mambo mbili. Kuna fununu iko fake, kuna watu wenyewe hawajui vizuri, wanataka kuwajua vizuri. Au kitu ya pili inaandaa kwa ajili ya uchaguzi. Sasa Biblia inasema Yusufu na Mariamu wakarudia kwao wapi? Bethlehem. Kwa hiyo na Yusufu na Mariamu wote ni watu wa wapi? Bethlehem. Yesu hakuhitaji kuzaliwa nje ya Bethlehem. Kwa nini? Bet maana yake nyumba, Lehem maana yake mkate. Kwa hivyo Yesu alihitaji tu kuzaliwa katika nyumba ya mkate. Na kwa Agano Jipya ina maana gani? Wakorinto wa kwanza 3:16 Biblia inasema, Paulo anasema amjue ya kuwa sisi ndio nyumba ya Mungu. Wakorinto wa kwanza 3:16 Paulo anasema amjue ya kuwa sisi ndio nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo mtu ndio bet. Uko lalielewa? Sisi wote ni nani? Ni bet. Lakini kusudi Yesu azaliwe ndani yetu inahitaji lehemu, mkate, neno ya nani? Ya Mungu. Wapagani ni bet, lakini nyumba ya watu wamepokea neno ya Mungu. Je, Yesu anafanya nini? Anazaliwa. Uko nalielewa? Kwa hivyo sisi ni Bethlehem. Kwa Yesu hakuhitaji kuzaliwa nje ya Bethlehem, nyumba ya mkate. Sasa Biblia inasema alipozaliwa kwao, Herode alipenda kumuua mtoto, wakamkimbiza Yesu wapi? Misri. Yesu alikaa Afrika miaka 11. Na baada ya miaka 11 ndio malaika akamtokea Yusufu akamwambia mrudi, aliyekuwa anatafuta mtoto amekufa. Sasa pahali warudi kwao Bethlehem, wakaamua kwenda kuishi wapi? Nazareth. Kama ukifika pale Nairobi, Watoto wangu wanasoma, kuna wale wako vyuo vikuu. Kwa sababu watoto wangu sikuzaa mtoto Kongo, mimi nimezalia watoto tukiwa nje. Kwa hivyo hata wanaongea kizungu ile kali, utajua tu ni Wakenya. Lakini ukifuatilia kwa ndani, mimi na mke wangu hakuna Mkenya, sisi wote ni wa Kongo. Sasa kwa shule, kwa sababu wako weupe, wengine wanaitwa Wakikuyu, lakini kiukweli si Wakenya. Na hivyo ndio Yesu si Nazareti. Biblia inasema mahali alipolelewa ni mahali walilelewa wapi? Nazareti. Lakini Yesu ni Bethlehem. Sasa alipopanda sasa, wanaenda kwa sherehe. Pahali Yesu afike street capital city, watu wanapenda jiji kuu Dar es Salaam, isipokuwa kwa sasa iko inahamishwa Dodoma. Yesu hakuwa analala sana Jerusalem. Yesu alikuwa analala Betania, kilomita 4 kwa miguu na Jerusalem. Kwa nini? Betania maana yake nini? Bet ni kusema nyumba. Unaposema tu Bet, Bethlehem, Bet ni nyumba. Kwa hiyo unaposema Bethlehem, nyumba ya mkate. Unaposema Bethel, Bet ni nyumba, El nyumba ya Mungu. Unaposema Betania, Bet ni nyumba, lakini nia ya maskini, nyumba ya maskini. Na Yesu akiwa anafundisha katika Mathayo 5:3 anasema heri maskini, ufalme wa Mungu. Lakini ni kanisa na tafsiri vibaya. Yesu hakusema heri maskini wa mwili, alisema maskini wa roho. Kuna tofauti ya maskini wa mwili na maskini wa roho, na ni maskini wa roho ndio ufalme wa Mungu. Ni maskini wa mwili ni nini? Ni mtu anakosa chakula, hiyo ni maskini wa mwili. Na roho inakula nini? Yesu anasema mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa neno la nani? Kwa hivyo Yesu alipokuwa anasema heri maskini wa roho, kwa hivyo kwa lugha nyingine kunasema heri watu wanatamani kusikiliza neno ya nani? Ndio maskini wa roho. Mwili inavaa nini? Inavaa nguo. Lakini roho, mavazi ya roho iko wapi? Ukisoma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema tufurahi na tushangilie. Kwa nini tufurahi na tushangilie? Kwa sababu harusi ya mwana kondoo imefanya nini? Imekuja. Na bibi harusi amewekwa nini? Tayari amevikwa mavazi masafi. Lakini Biblia inasema yale mavazi masafi ni matendo mema ya watakatifu. Kwa hiyo mavazi ya kiroho ni matendo nini? Kwa hivyo Yesu alipokuwa anaongea katika Mathayo 5:3 kuna sasa heri maskini ufalme wa kiroho, ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema heri watu wanaotamani kusikiliza neno ya Mungu na kufanya matendo mema, ndio ufalme wa Mungu ni wao. Na ukiota huko utupu, kwa hiyo Mungu anakuambia unaokoka lakini hauna matendo mema. Kwa hivyo ujichunguze. Unajua kuna watu hawafanye dhambi lakini pia hawafanye matendo mema. Sisi tumeitwa kuacha kufanya mabaya na kufanya mazuri. Sasa kuna watu wameokoka wafanye mabaya na wafanye pia nini? Kwa huko mtupu. Sasa ndio maana Yesu alikuwa analala Betania, ni watu wanatamani kusikiliza neno ya nani? Ya Mungu, na wanataka kufanya matendo nini? Lakini hapo mjini Bongo, Jerusalem Bongo, ni wakorofi. Na ndio maana hapa kulipatikana, na utakuta wanafanana na jina yao, watu wanafanana. Kwa sababu ni watu wanataka kusikiliza neno ya Mungu. Mariamu alikuwa anakaa kwa miguu ya nani? Yaani mtu wa Betania anataka kusikiliza. Na Martha na yuko anafanya nini? Anatengeneza chakula, anafanya matendo nini? Mema. Wanafanana na jina yao. Sasa alipofika Betania, watu wanaotaka kusikiliza neno ya Mungu na watu wanaotaka kutenda matendo mema, akaenda kwa rafiki yake Lazaro. Na njoo watu wa Betania njoo aliwatoa kuwa wanafunzi, anaita marafiki. Kwa sababu ni watu very committed. Wanapenda maneno ya Mungu kupita kiasi. Wanatoa, wanafanya matendo mema kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Biblia inasema alipofika tu mara moja, hapa tayari Lazaro alishafufuliwa. Alipofika tu mara moja, ndani ya Biblia kuna Lazaro mbili, lakini Lazaro aliyeishi ni mmoja peke yake. Huyu Lazaro aliyeishi ni huyu kaka yake ya Martha na Maria. Lakini huyu Lazaro nilikuwa nawaambia jana wa vidonda, alikuwa anakwenda kwa nyumba ya kuishi. Hiyo ni mfano. Huyo Lazaro hajawahi kuishi, wa vidonda, maskini hajawahi kuishi, na huyo tajiri hajawahi kuishi. Lakini Yesu alikuwa anafundisha tu kwa nini Mungu anabariki mtu na kwa nini mtu yuko maskini. Ukiona mtu anaokoka yuko maskini ana shida tano. Na ukiona Mungu anabariki mtu, anabariki mtu kwa sababu nne. Hiyo ndio ilikuwa mafundisho Yesu alikuwa anapenda kufundisha. Sasa Biblia inasema alipofika, kwa sababu mtu anafanana na jina yake, mara moja kufika bila kuambiwa, Martha akaanza kufanya nini? Kutengeneza matendo mema kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wamama anatengeneza, anatengeneza chakula, anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza. Wamama wana moyo. Na tukiona wamama wenyewe wana moyo, muogope sana. Namba 2, unisikilize. Kila nchi kuna kitu iko na value kwa mwanamke. Taifa ya Tanzania ni kitu gani ya heshima kwa wanawake? Siyajua mimi. Israel kitu ilikuwa na heshima kubwa kwa mwanamke ni nywele. Najua walikuwa wanaitengeneza kwa gharama kubwa. Nisikilize vizuri. Mariamu akaja na nywele yake ya value inayotengenezwa kwa gharama kubwa. Ndio kitu ya heshima kwa mwanamke wa Israeli kupita kila kitu, kushinda mavazi, kushinda necklace, kupita kila kitu, ilikuwa nywele. Na hiyo nywele ya value kaja kaosha miguu, kampaka Miriam mafuta, marashi ya bei ghali. Marashi ya bei ghali, kabla hatujaenda kuishi Ulaya nilikuwa nafikiri marashi ya bei ghali ni dola 200, dola 500. Lakini mara ya kwanza tulipohama Spain na mke wangu, sisi wa Kongo tunajipenda. Ambia mama twende supermarket tutafute kamarashi ka huku ngambo tuachane na ya Afrika. Kwambia tulisema lugha ikakataa. Tuliingia kaduka moja kamarashi ka Italia pale Spain. Tukafika, nikaangalia mimi kadogo tungetumia wiki moja euro 900. Na euro 900 ni zaidi ya dola 1100. Nikakaangalia, nikamwambia mama, we kuja, inawezekana macho yangu haione mzuri. Mama akaka dola 900. Lakini ukasikiliza harufu kabu kubwa kana komala. Lakini tutakatumia wiki moja. Lakini kulikuwa kubwa kubwa pale ya dola 5000, dola 4000. Nikamwambia mama, siku tutarudi Afrika tutanunua marashi huku tuicancel. Sasa hii marashi limwanga hapa ilikuwa ya bei ghali. Nakwambia mwanamke kwa sababu ana moyo wa huruma iko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baada ya kumwanga, wao wanahudumia mwanaume. Angalia wanaume wako pale tena, na mwanaume gani? Mweka hazina ya pesa ya nani? Ya Yesu. Yuda Iskariot alipoona ina mwango na uzuri ya Mariamu, Mungu alimpatia ufunuo. Biblia sasa hata kuvunja, kwa sababu angemwanga Yuda angefunga, angerudia kuifunga haraka. Afadhali ivunjwe kusudi isifanye nini? Yuda alipoona inavunjwa, hakuna gisi ya kuokota, hakuna gisi ya kurudisha, akakasirika. Na wanaume wengi wanamfuata Yesu kwa ajili ya faida. Sasa hii marashi ya bei ghali, bali apige mikono, asapoti kwamba bosi wao ndio wanamfanyia kitu nini nzuri. Wanaume wanasimama na Yesu wakati mambo iko mzuri. Yesu aliposhikwa, wanaume wote walifanya nini? Walitoroka. Ni wamama walibaki mpaka dakika ya mwisho, ni wamama walibaki. Waliona Yesu mara ya kwanza anapofufuka ni wanani? Wamama. Waliotangaza habari ya kufufuka kwa Yesu ni nani? Wamama.
Wanaume hawako tena, faida yao wanakuwa natupa nyavu, wamerudia kuvua. Sasa ni mambo ya upuuzi, tulikuwa tunafuata huyu mtu, angalia sasa amekufa. Kwa jukumu ya pili ya wamama ni kuweza kusapoti kazi ya Mungu. Na kanisa yenyewe wamama wasimame na kazi ya Mungu. Na tunaposema kazi ya Mungu tunaongea mambo mbili. Kwa sababu inaweza kuwezekana uelewe kazi ya Mungu ni upi. Kazi ya Mungu ni kusemea kanisa, ujenzi, nini, endelea. Lakini hivi vyote hata vikifanyika kama hakuna mtumishi haina maana. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Mungu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Bila mtumishi wa Mungu hakuna kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema kusimama na kazi ya Mungu ni kusimama na mtumishi ule Mungu amewapatia, kusimama na kiongozi wenu, kusimama na watumishi wa Mungu, na kisha kusimama na maendeleo ya kanisa. Hiyo ndio jukumu ya pili ya wamama kanisani. Tende jukumu ya tatu. Napenda hapa, najua wamama hapa ni wahubiri, mnipe andiko, mnipatie andiko, si kwamba sijui, nataka wahubiri, mnipe andiko. Biblia inasema, enyi waume pendeni wake zenu, na wake watii nini? Ni Waefeso sura ya 5. Lakini usisome Waefeso, soma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari 34. Waefeso sura ya 7 34. Wakorinto, sorry. 1 Corinthians chapter 7 34. Hapo ndio nitasimamia kwa sababu hapa ina mambo mingi. Kwa hii pointi moja ina mambo 20. Sasa nitagusa karibu 5 4.
Wakorinto wa kwanza 7
34.
34 inasema, tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana,
Yeye asiyeolewa anajishughulisha na mambo ya Mungu pekee yake.
apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
Ajitunze awe mtakatifu kwa ajili ya Mungu.
Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii,
Lakini yule mwanamke ameolewa anajishughulisha na mambo ya dunia hii,
jinsi atakavyompendeza mumewe.
jinsi atakavyofanya nini?
Mpendeza mumewe.
Pendeza mumewe. Unisikilize, simama vizuri. Nataka kuongea pointi ya tatu, lakini hii pointi ya tatu ina mambo 20 na ni ngumu. Taweza kusimamia tu 5 4. Biblia inasema yule Paulo ndiye anafundisha kanisa ya Wakorinto. Paulo alitumia kanisa ya Wakorinto barua tatu kwa sababu hiyo kanisa isipokuwa Wakorinto walipokea barua mbili. Barua ya kwanza Paulo alituma ilifika kwa Wakorinto. Lakini barua ya pili alituma na Tito ilipotea njiani kuwafikia. Na barua ya tatu ndio ikawafikia. Kwa nini Paulo anatumia hii barua makanisa mingi? Korinto ilipofunguliwa kanisa ndio ilikuwa soko kubwa ya kibiashara dunia nzima, kama vile leo Dubai, lakini China na iko inachukua nafasi. Na mahali kuna soko kubwa ya kibiashara, watu duniani wote wenda pale kwa sababu watu wanataka nini? Pesa. Kuna wenyeji, kuna wageni, kuna wasomi, kuna wale wa kusoma. Sasa watu walijaa hapa Korinto, na Paulo akaja kufungua kanisa na watu wa aina yote wakaokoka Korinto. Lakini pia ndio kanisa ilipewa vipaji na karama zote za kiroho. Lakini ndio kanisa ilifeli kupita makanisa yote, haikuendelea. Ilikuwa na migogoro, mambo ya kimwili ilikuwa mingi. Na kanisa ya Korinto iliruhusu mtoto yangu achukue mke wangu amuoe, na wanafanya naye harusi kanisani na watu wanachapa makofi. Sasa hii kanisa ilihitaji ushauri mingi. Sasa Paulo akaanza kuongelea kuhusu ndoa. Anasema yule asiyeolewa mwanamke, msichana, yeye ajishughulishe peke yake na mambo ya nani? Ya Mungu, na ajitunze akuwe bikira, awe mtakatifu. Neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kigiriki, Kiyunani inaitwa kados. Maana yake separated by sin, consecrated to God.
Umetengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Hauwezi kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana kabla haujatengwa na dhambi. Na akasema lakini pia wale sasa wenyewe wameolewa, wao wajishughulishe na mambo ya dunia. Unasikiliza mzee? Na hii mambo yote ya dunia wataifanya, waifanye tu kwa sababu moja, kwa ajili ya kupendeza waume. Unajua hapa kuna kibarua. Unajua shida kubwa ya kanisa, mwanamke kila kitu iko nafanya afanye kwa ajili yake, anafanya kwa ajili ya kutaka kumpendeza nani? Mume wake. Sasa kwa bahati mbaya watu wanataka kufunzwa ndoa wakisha kuwa ndani ya ndoa. Japo msichana alihitaji kufunzwa mambo ya ndoa kabla hajaingia ndani ya nini? Njoo ambia unapenda kuolewa. Kwa kuolewa huko unataka kuolewa kwa ajili ya kupendeza mwanaume. Sasa mwanaume anapenda nini na apende mambo 20. Na ndio neno inaitwa kutii Mungu. Sasa jukumu ya tatu ya wamama ni kutengeneza wamama wenzao kwa ajili ya ndoa. Unajua kuna mafundisho tofauti, na nafikiri vile mlisikia niko daktari wa wanawake, na nafikiri unaweza kuwa kwa hisia. Mimi ni daktari wa wamama, gynecologist. Lakini kuna tofauti ya mafundisho ya ndoa na mafundisho ya ngono. Ni mafundisho mbili tofauti, haifanani. Na kwangu, kwa sababu ukitaka kuwa na problem ya ngono, kwa sababu ni daktari, nitakuita ukuje ofisini unieleze, kwa sababu hiyo mambo mapasta wanafundisha haiko kweli. Hiyo ni wanasayansi, sisi ndio tunahitaji kufundisha. Ndio tunajua mwili ya mwanamke na tunajua mwili ya nani? Ya mwanaume. Mapasta hawajui. Hata wawafundishe, kila pasta anaweza kupatia tu experience yake, lakini akueleze ukweli kuhusu mwili ya mwanamke na mwili ya nani hawajui. Sasa kuna tofauti ya mafundisho ya ndoa na mafundisho ya ngono. Na Mungu tunayeabudu ni wa upendo, isipokuwa kuna aina nne ya upendo, na kanisa tatizo hawajue ni upendo gani. Kuna love agape, kuna love thema, kuna love phileo na kuna love eros. Lakini Mungu tunayemwabudu na kumwomba ni Mungu wa agape, love agape. Upendo agape maana yake nini? Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 5. Biblia inasema upendo haitafuti faida yake mwenyewe, inatafuta faida ya mwingine. Kama mimi nilimpenda mke wangu, nilimpenda si kwa sababu nipate kitu chochote kwake, nataka kumfanya akuwe best. Kila mahali naenda na naifanya, namnunulie, namnunulie, nataka sitarajie chochote. Mungu kwa sababu alipenda ulimwengu akatuokoa kusudi tu tuwe na maisha nini mazuri, atarajii. Hiyo ni love agape. Lakini upendo wa mapenzi inaitwa love eros au love sexual. Nikikupenda kimapenzi, natafuta faida yangu mwenyewe. Upendo wa tatu, na ndio watu wanaoana nao sana kwa dunia ya sasa, love tema, upendo wa faida. Naoana na yeye kwa sababu wanatoka na familia iko na pesa, wanajulikana, lakini au mpendee, lakini unapenda wanajulikana. Wako na pesa. Watoto wake wako ngambo. Sasa hiyo si upendo halali na si upendo wa kuoana naye. Naoa na naolewa na mtu kwa sababu nampendele ya kweli, Navutiwa naye, nataka kumfanya akuwe mzuri. Najua mara mingi nauliza wanandoa siku ya kufundisha. Nauliza kwa wanaume kama kwa sababu mimi nauliza kwa nini umeoa? Kwa nini unaolewa? Unakuta nyimbo ya Mwakasege anasema anaoa kwa sababu kazi ya nyumba imemshinda. Naambia kuja kwangu ni mshauri, atafute wafanyakazi 3 watamsaidia kazi ya nyumba. Kwa sababu unaweza kuoa mwanamke mwenyewe ajue kazi ya nyumba. Sasa itakuwaje? Naoa kwa sababu na naolewa napenda. Na kupenda upendo wa Mungu hautafuti faida yake mwenyewe. Nataka kumfanya mwenzangu akuwe best. Na mwanamke anataka kumfanya mume wake akuwe nini? Best. Sasa Mungu kwa ndoa yenyewe huyu yuko anatafuta faida ya huyu na huyu yuko anatafuta faida ya, hakuna mgongano. Ukiwa unatafuta faida yako utaingia pale na ukaikosa hiyo faida, na ugomvi kafanya nini? Ikaanza kwa ndoa. Sasa wamama, kikundi ya mama inatengenezwa kwa ajili ya kutengenezwa, kwa sababu kanisa leo ina shida, inapenda kutengeneza watu kwa ndoa wakiwa tayari ndani ya nini? Lakini kiukweli watu walihitaji kutengenezwa kwa ndoa kabla wajaingia ndani ya nini? Mimi nikiitisha mafundisho ya mkapo msingi ya ndoa, tunaita na vijana wote na wavulana na wasichana, kwa sababu hatutaongea ngono. Kuna tofauti ya mafundisho ya ngono na mafundisho ya ndoa. Na kama kuna problem ya kingono, mtaniona pale ofisini, ni I'm doctor by profession. Sasa nini inaitwa kutii? Kwa mwanamke kila kitu anafanya ni kwa ajili tu ya kumpendeza nani? Mume wake. Sasa lazima huyu msichana atengenezwe, kwa sababu yeye alilelewa kwao. Saa zingine hata ulilelewa na mama yako, haujui kile mwanaume anapenda na ujue kile mwanaume afanye nini hapendi. Sasa mambo 20 kwa mtu mwenye ameolewa, mwanaume ana mambo 20. Jambo la kwanza kwa mwanaume, unajua kutii. Ile mwanaume kabisa hataki kusikia. Waamuzi sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Judges. Waamuzi 19 mstari wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hii sasa hapa ni pointi ya 3 tu hii, kufunza wamama. Lakini kitu kubwa kwa mwanaume, mwanaume kitu anapenda ni heshima, kutiwa. Sasa unamtii mwanaume kwa mambo ngapi? Mambo 20. Ndio tunaanza pointi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nitasimamia ya tatu au ya nne. Kwa sababu nafundisha jioni.
Waamuzi 9 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Hiyo story unaweza ni story ndefu, lakini mimi nakatia tu hapa mambo, lakini wewe andika tu 19:1 mpaka mwisho. Ni story mrefu.
Ikawa katika siku hizo, hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli,
Hakukuwa na mfalme Israeli.
alikuwapo Mlawi mmoja aliyekuwa akikaa hali ya ugeni upande wa mbele wa nchi ya vilima vilima vya Efraimu,
Kulikuwa Mlawi alikuwa anaishi katika ipande ya nchi ya Efraim.
aliyejitwalia suria katika Bethlehemu wa Yuda.
Akachukua akaoa mwanamke.
Kisha huyo suria yake akaandaa ukahaba kinyume chake, akaacha kwenda nyumbani kwa baba yake huko Bethlehemu Yuda, akakaa huko muda wa miezi 4.
Kinyume. Nitasimamia hapo tu. Mimi nitaeleza ile story yote. Biblia sasa unaposema wakati wa waamuzi ni wakati taifa ya Israeli haina mfalme. Na kama nchi haina kiongozi, kila mtu anafanya vile anafanya nini? Anataka. Sasa ile wakati kulikuwa Mlawi, Walawi ni kusema wainjilisti, mashemashi wanaotumika katika nyumba ya Bwana, watumishi ya Mungu, wanaogopa Mungu, wanapenda Mungu. Lakini huyu Walawi, mnajua Mungu alipogawa taifa ya Israeli hawakuwapewa yao sehemu. Mungu alisema yeye atakuwa sehemu Yao. Kwa hiyo walikuwa miji yote. Sasa alikuwa upande wa Efraimu akifanya kazi ya Mungu. Na alipokuwa anatumikia Mungu kule, akaoa msichana lakini wa kabila ya Yuda, kwa hivyo kabila ya Yesu. Lakini huyu msichana hakufunzwa kabla ya kuingia kwa ndoa, akapenda mwanaume nje na wakamshika live katika ukahaba, infidelity. Mimi hapa, mimi napenda vitu mbili. Ya kwanza, mimi napenda Mungu kupita kila kitu. Lakini kitu ya pili, mimi napenda mke wangu kushinda paka watoto na pesa. Mimi napenda mke wangu. Hakuna mtoto wangu anaweza kuambia sema nampenda kuliko mimi. No. Na watoto wangu wote wanajua kabisa napenda mama yao sana. Per day, hivi niko hapa na kwa siku tunatumiana na mke wangu message zaidi ya mara 20. Ifika tu city, I love you. I love you. Unajua mko tayari kuongea na mtu wako mume wako, lakini mume wako unashindwa kuongea naye. Ni tabia yangu. Ni kila siku, every day. Hata alisa ukiona fundisha tu nikiingia kwa simu tu. My love, I love you. I miss you. Na I love you. I miss you. Wakati Hawa aliacha kuongea na Adamu, mara moja aliongea na shetani. Wakati utaacha kuongea na mume wako, utaacha kuongea na mke wako, upende usipende, utaongea na shetani. Biblia inasema kwa kufanya ukahaba inaanza kwa mazungumzo. Alianza story na wanaume wengi. Na sasa kwa hii dunia sasa dijitali ndio mbaya sana. Kwa simu mtu anakuomba Facebook ni mwanaume na unakubali, mke wa mtu uweze kukubali ship. Na mwanaume mwenyewe ujue ni wa wapi.